Na burudika.
Baba yangu nipeleka shule, hukunipa maana ya shule. Ulikuwa unakuja asubuhi na mapema, mali nipojilaza nikicheka unakuja unayumba yumba kichwani uko tungi. Uko na bonge la lungu kisha unanipiga unasema nenda shule. Akili yangu ilikuwa ni ndogo, nilikuwa nadhani ni uonevu. Nilikuwa naenda kibishi nikicheka asubuhi na mapema mwanja na mwagika. Nikajua kusoma kidogo kisha nikahepa nikajua ndio nimewini. Washikaji wangu nilioacha shule wanipigia simu yangu, wanasema mshikaji uko wapi? Nasema niko anga fulani. Wanasema angalia juu, sio washikaji tunaendesha ndege, ukisikia kelele sana ziba masikio. Nabaki naumia moyoni, najifariji kwa kusema tuishi milele, lakini moyoni naumia mpaka kilele.
Nalitoa hili songi nikiwa geto na elimika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na burudika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na farijika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na burudika.
Harakati zingine niko rodini naendesha kanyaga twende, washikaji wengine nanipita na magari ya kifahari, wananiona kisha wananipigia honi, wanakuja na kanyaga matopa na nilukia, nabaki naweseka na kanyaga twende, naanguka nikicheki ni bonge mabitozi kama wa milele, mpaka akipita mtaani mastadu wanapiga kelele, wanahisia wakiwa na wao wataishi milele, mpaka wanaenda polini kuwinda mbelele, waje wala kipiga kelele na vigelegele, na mimi natamani rudi shuleni niwe kama wao. Haiwezekani, mmeshakwenda na sura imebadilika, pesa kwangu haipatikani na tumbo ndio inasokoo. Ahadi ya pesa mbele inapulizia mateso yangu.
Nalitoa hili songi nikiwa geto na elimika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na burudika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na farijika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na burudika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na elimika. Nalitoa hili songi nikiwa geto na burudika.